Bwana, kuna hii hapa story ambayo kwa sasa hivi imekuwa ni talk of the town, ni headline ya Bongo Tanzania. Hii inahusisha jezi feki ama sakata la jezi feki ambazo zimekamatwa kwenye ile ni ghala la kampuni ya usafirishaji wa mizigo ambayo kampuni hiyo inaitwa Toshi Logistics. Sasa kuna hii hapa mizigo ambayo ilihifadhiwa. Hii ni shehena bwana ya jezi feki za Simba, Yanga, lakini pia jezi za Taifa Stars. Mzigo huo inasemekana kwamba yalikuwa yanatengenezwa mazingira ya kutoroshwa hapo ambapo uliwekwa katika ghala hilo ambalo lipo huko Chang'ombe, Temeke jijini Dar es Salaam. Unafahamu. Sasa meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ally Kamwe usiku wa kuamkia leo amelazimika kwenda huko Chang'ombe kwenye hilo ghala la Toshi Logistics kuhakikisha kwamba haki inapatikana, mzigo huo usitoroshwe kabla ya haki ya timu hizo ambazo zinahujumiwa kiuchumi, kwa mujibu wa maelezo yake anasema hivyo. So Ally Kamwe alikuwa ameambatana na waandishi wa habari, lakini pia ameiomba serikali iingilie kati swala hilo ili haki itendeke, kwani mzigo uliokamatwa unatajwa kuwa na thamani ya mabilioni ya fedha. Sasa wakati Ally Kamwe amefika hapo akiambatana pamoja na waandishi wa habari, kuna mlinzi ambaye alikuwepo hapo, na mlinzi wa eneo hilo alianza kuleta vitisho vya kutaka kumpiga, umeelewa vizuri, kabla baadhi ya watu hawajaanza kumzuia mlinzi huyo. Na kilichokuwa kinaendelea hapo, inasemekana ilikuwa inafanyika njama ya kuondoa mzigo huo kwa sababu ni jezi feki. Ukitazama hapa jezi ni nyingi kweli kweli, lakini pia ukimsikiliza Ally Kamwe anazungumza kwa uchungu, ni kwamba aliyefanya hichi kitendo hataki kumjua ubini wake, lakini yeye ni mhujumu wa uchumi wa vilabu. Tunafahamu vilabu vimekuwa vikitengeneza njia nyingi za kujiingizia kipato, lakini kwa hichi ambacho kimefanyika hapa ni uhujumu mkubwa kabisa wa uchumi, lakini pia ni hali ya kuziteteresha timu za hapa Tanzania, lakini pia hata timu ya taifa pia, unafahamu vizuri. Kwa hiyo itakumbukwa juzi pia mwakilishi wa kampuni ya GSM kwenye moja kati ya msako alizikamata baadhi ya jezi zingine ambazo ni feki pale Feri, na alisema iwapo jezi hizo za Yanga pekee zingeingia sokoni zingesababisha kampuni hiyo kupata hasara ya shilingi bilioni 2, unafahamu vizuri. So ni moja kati ya sakata ambalo linatembea, lakini kikubwa watu wakitaka kufahamu ni nani ambaye mwenye mzigo huo, na hilo ndo limekuwa swali kubwa, ni nani ambaye anahusika na huo mzigo. Mpaka sasa majibu hayajapatikana, lakini kitu ambacho kimefanyika ndo hicho. Lakini pia Yanga pia walishare hii kupitia ukurasa wao wa Instagram ikimuonesha afisa habari huyo Ally Kamwe akizungumza kwa uchungu kweli kweli, akionyesha namna gani hii hali inavyowatesa wawekezaji wao, lakini pia hata wao wenyewe. So Yanga pia waliandika kwamba meneja wetu wa habari wa mawasiliano Ally Kamwe akizungumza na waandishi wa habari baada ya kukamatwa kwa mzigo wa jezi feki jijini Dar es Salaam. Ally Kamwe pia ameomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzisaidia klabu za Tanzania kupambana na watu wanaingiza jezi feki nchini kwa kuwachukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria wote watakaobanika kufanya kosa hilo. Lakini ukija kwenye comment hapa, Watanzania pia amezungumza kwa hisia kweli kweli. Wanasema jambo muhimu, mjitahidi kuelimisha watu jezi feki ni ipi na original ni ipi. Japo mimi najua OG ipoje, wengine hawajui. Huyu amesema hivyo. Huyu anasema I say Ally Kamwe umeupiga mwingi mtaani. Huyu ni mwana Simba huyu, so anampongeza kwa kile ambacho Ally Kamwe amekifanya, kwa sababu katika jezi ambazo zimepatikana hapa ni jezi pia za Simba na yeye Ally Kamwe amezungumza kwamba watani wetu pia wanaumia, uchumi wao unatetereka kwa sababu ya vitu kama hivi. Kwa hiyo amekemea vikali sana, unanielewa vizuri. Huyu anasema kama mzigo una thamani zaidi ya bilioni 5 unaweza kuta mwenye nao ni kigogo mkubwa sana Tanzania. Ally Kamwe alizungumza kwamba shehena hiyo inakadiriwa kuwa na thamani zaidi ya bilioni 5 iliyokutwa hapo, kwa sababu mzigo ni mwingi kweli kweli, au sio? Huyu anasema mimi ninachoshangaa, ina maana huo mzigo Kusafirishwa bila documents za kuonyesha mwenye uhalali wa huo mzigo, au wanahofia kumtaja, maana hii nchi yetu bana. Yeye amezungumza hivyo kwa upande wake, kwa sababu mchawi ni nani ndilo limekuwa tatizo kubwa, ndilo limekuwa swali kubwa. Mzigo ni wa nani, ikionyesha kwamba kuna janja janja ambazo zilitakiwa kufanyika hapa. Huyu anasema mzigo ni mkubwa sana. Huyu anasema bilioni 10 jezi feki, sasa bora angenunua OG tu. Yeye amezungumza hivyo hapo, anasema hapo unapiga sehemu yenye vigogo. Yeye amezungumza hivyo kwamba hapo unapiga sehemu ambayo ina vigogo, kwa sababu mzigo ni mwingi kweli kweli. Watu wanaamini kwamba watu waliowekeza kwenye wapo mzigo basi itakuwa ni vigogo, au sio? Huyu akamtagi Rais Samia, akasema rais wetu mwenye huruma na mpenda maendeleo ya vilabu vyetu, hili lipo mikononi mwako. Hizo ni comment za Watanzania na comment ni nyingi kweli kweli, lakini kikubwa ambacho natakiwa kukifahamu ni hicho kwamba kuna mzigo feki ambao umekamatwa, mzigo wa jezi feki kwenye ghala la Toshi Logistics Cargo. Hawa ni wasafirishaji wa majini, lakini swali kubwa ni nani mwenye mzigo bado hajatambulika mpaka sasa hivi, lakini Ally Kamwe amezungumza kwa uchungu kweli kweli. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe, lakini pia weka comment yako, ni nini hasa ambacho wewe unakifikiria kuhusiana na hapa habari ambayo ina trendi kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata la kukamatwa kwa jezi hizo hapo fake.